Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kupika wali mweupe. Utaanza kwa kuokota mchele vikombe 2.5, kisha utauosha vizuri. Alafu baada ya hapo utauloweka kwenye maji ya kawaida tu, na kisha maji yamefunika mchele. Hiki ndicho kikombe ambacho nimetumia kupimia mchele. Kisha utachukua sufuria, utaweka maji. Maji nimepimia kikombe ambacho nimepimia mchele. Kwa hiyo nimeweka maji vikombe 2.5 kwanza. Kisha utafunika sufuria yako. Maji yakisha chemka, utaweka mafuta kijiko kimoja, mafuta ya kupikia, pamoja na chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai. Mafuta ni kijiko kimoja cha chakula. Utakoroga vizuri, halafu baada ya hapo sasa utaweka mchele. Mchele hakikisha kwanza umeutoa kwenye yale maji ambayo ulikuwa umelowekea. Kwa hiyo utaweka mchele kwenye maji yaliyochemka na ambayo ushaweka chumvi na mafuta. Mchele, maji yakikaribia kukauka kwenye mchele, utaangalia sasa kama haya yaliyopo, je, yataweza kuivisha wali? Mimi baada ya kuangalia nikaona hayawezi, nikaongeza kikombe kimoja cha maji ya moto kwenye mchele. Kwa baada hapo nikaacha tena maji yamekauka tena, tunaona angalia huku pembeni, halafu kafunika na kupunguza moto na upika kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Na baada ya muda huo utaangalia mchele wako kama bado una kiini ndani, ina maana hujaiva, yani unakuwa kama ni mgumu, unakuwa bado hujaiva. Lakini kama hauna kiini ndani, ina maana mchele wako, wali wako tayari umeshaiva. Basi usisahau ku like, usisahau kushare na kusubscribe ili na wengine waweze pia kuja hapa na kujifunza. Karibu sana.